Kama nilivyotanguliza kusema kwamba D Voice Tour za mwaka huu utaratibu wake ulivyo, venue zinalipia. Ina maana unavyowahi kulipia ndo tunakupa tarehe. Haitomaanisha kwamba ile itaishia pale. Ina maana kuna watu tunaendelea kubageni nao. By far pia nahisi yani top top ambao hatutaweza kuzidisha itakuwa ni mikoa 15. Kwa sababu ikitoka hapo inatakiwa iende katika East Africa. Kwa hiyo inatakiwa isimame hapo kuanzia kwenye Arusha iende East Africa. Kuna nchi ambazo tusha organize D Voice Tour itaenda Uganda, Burundi, Kenya, tuseme Swahili Nation zote itaenda. Kwa hiyo inshallah inabidi sasa tuwe tuna maximum idadi ambayo sisi tunataka. Ina maana tumeweka Arusha kwa sababu Dar es Salaam walilipia kwanza, alafu Arusha wamefuata. Ina maana kama kuna mtu mwingine pia atalipia tutamweka mbele ya Arusha. Kwa sisi tunafuata tarehe yetu kama unavyoona hapo tumeposti tarehe. Ina maana sisi maximum show ni 15, hatuzidishi zaidi hapo. Mpaka sasa hivi tumeposti show 9 na hisi, na kuna moja leo manager ataitangaza itakuwa ni ya 10. Kwa ina maana tutaenda show 15 mwisho. Lakini lengo letu sisi tungekuwa tuna uwezo tungezunguka nchi nzima, lakini sasa ki energy, nguvu kwa kuimba ko nini haitoruhusu. Ina maana tumefanya hivyo kwa sababu ya malipo na watu walivyowahi tarehe, kwa sababu kila mtu analipa anakwambia mimi venue yangu labda inafanya sana Jumamosi. Na hata hii imesababisha kuona kwamba mwakani atakiwa sasa tuwe tunaanza kuchukua viwanja, kwa sababu imekuwa sasa tunasema wahitajika ni wengi, yani wanawahitaji ni wengi, sehemu ni ndogo. Mfano kama kwa Tunza tulikuwa tunapokea simu yani mpaka nawaza sasa mimi nitaperform wapi sasa? Maana sasa patachanika, ni kama kwa Tunza pale beach patachanika Mwanza. Kwa hiyo imebidi sasa Mungu akijalia kuanzia mwakani tutakuwa tunachukua viwanja, at least tu tunaanza kwenye viwanja, kwa sababu watu wengi wanakuwa wanahitaji ila na sehemu zinakuwa haziruhusu. Kwa hiyo kama kuna mtu mwingine naye ana venue hata kulipia awai, bado nafasi imebaki za watu watano. Yeah.
Kwa kuongezea tu hapo hapo, ukiachana na show yako wewe mwenyewe binafsi kama msanii ambaye una own hiyo, vitu gani ambavyo vitakuwa kama surprise pia, na kama kutakuwa kuna watu wengine ambao hatuwajui tunaweza tukawajua sasa hivi?
Okay, kwa watu wa Mwanza wana surprise yao, kwa watu wa kuanzia Nyamongo na mikoa mingine kama nahisi watu kwa na surprise yao, kwa sababu watu wa Mwanza kwa bahati mbaya wametukuta tupo ndo tunatoka kwenye mfungo. Kwa hiyo unajua sio kwenye mfungo inabidi tusherehekee tu Idi kwa kuenjoy muziki. Kwa hiyo utakie eti ionekane kama vile eti tena yani kama ndo tu yani kama yani eti haitakiwi, lakini binafsi wategemee kuna mawe mengi sana yatatoka. Na wasanii ambao utakayemsikia na mtoa naye nyimbo next release, ina maana atakuwepo katika tour yangu. By far pia kama unavyojua Wasafi tuko pale wengi. Tuko wengi, tupo Diamond, Zuchu, mimi pia tuna ushirikiano na wasanii wengi sana wakubwa, wasanii ambao tunaishi nao vizuri. Kwa hiyo na imani tutakuwa tunawa invite. Kwa surprise zitakuwa ni nyingi, watu watapewa zawadi, mahitaji kama ya kwanza oili, mafuta, watu watakuwa wanapewa, wanakopeshwa simu na Manda Store. Watu wetu wa pikipiki tumewaletea King D ambaye anakodisha spare, ambaye anauza spare za pikipiki, na mata kwa tunawafikishia, tunawapatia. Kwa surprise zitakuwa ni nyingi sana, kiufupi activation ni nyingi. Watu wetu tu wajitokeze katika tour yetu, katika show zetu, wawahi kuja kujaza venue ya cha muhimu ni iko.
Okay. Karibu, karibu. Yes, bwana, mimi naitwa Mikidadi ya Seven Media, Mheshimiwa Mbunge.
Karibu. Ndio.
Kwanza kabisa D Voice Tour ya mwaka jana ilianzia kanda ya Ziwa kama sijakosea, lakini pia mwaka huu pia inaenda kuanza pale pale kanda ya Ziwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ipi siri ya D Voice kufanya D Voice Tour kanda ya Ziwa kwa miaka miwili mfululizo ikaanzia huko, kwamba mashabiki wako ndo wengi, mashabiki wengi wa D Voice wako huko? Hiyo mosi. Pili, D Voice Tour hatujaona ushirikiano wa wasanii wengine. Kwa mfano umezungumzia show tatu hapo kubwa, Wasafi Festival, umezungumzia Nandy Festival, ni tour ambazo zinajumuisha wasanii tofauti tofauti ambao wanakuwa katika jopo hilo la kwenda kutoa burudani huko, lakini D Voice Tour unasimama mwenyewe kama mwenyewe.
Ndio. Sahi. Sahi.
Hiyo kwa mwaka huu ipo vipi? Yeah, ni hayo maswali mawili.
Nikianza kujibu swali la kwanza, kwa nini kanda ya Ziwa? Kwa sababu kama nilivyosema, hizi show tumetangaza kwa nasema, nataka niseme kwa watu tofauti tofauti wenye venue. Ina maana watu wa kanda ya Ziwa wamewahi sana kubook kwa sababu kanda ya Ziwa kwa bahati nzuri wanapenda sana burudani. Wanapenda sana burudani sana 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 sana. Kwa hiyo imekuwa wao ni wengi kwa sababu watu wa kule wanapenda sana burudani. Na by the way pia nahisi na mashabiki wengi sana kule kwa sababu nimekuwa kila mara nikitangaza wao kule lazima waanze. Ina maana kanda ya Ziwa inakuwa sio sisi arrangement yetu, inakuwa ni watu the way wanatubook.
Mtu anakuambia bwana, venue yangu siku fulani inakuwa iko free. Kuna watu pia hapo Zanzibar, lakini sasa wao pia wanaangalia ratiba zao za sehemu yao. Ina maana kwa nini kanda ya Ziwa? Kwa sababu wao wameona kutokana na muda wao, nafasi yao, kwa muda wao wanawezekana wakawa free. Ndio maana tumeanza na kanda ya Ziwa. Kwa nini D Voice Tour haijashirikisha wasanii wengine? Ingawa mwaka jana tulimshirikisha Pateni, lakini lengo hili kama nilivyosema mara ya kwanza, kwanza lazima turudi kwenye lengo. Lengo ni kuonyesha ukuaji wangu, haunakuwa haunakubalika kiasi gani. Ni hii inaitwa ni kuthubutu. Ujue kuthubutu, mimi nina miaka miwili tu kwenye toka nimesainiwa Wasafi. Ina maana nafanya vitu ambavyo watu wamevifanya. Ukipiga mahesabu hayo lataja, mfano kama mzee ana miaka 19 sasa hivi kwenye game Kim, si ndio? Diamond ana miaka 19 kwenye game. Na maana sisi tunajaribu kwa miaka miwili. Ina maana tunafanya kwa nafasi zetu, kwa uwezo wetu. Inshallah Mungu akijalia kuanzia mwakani sasa, na maana nikatangaza tutaanza tunafanya kama zitakuwa kama festival. Ina maana tutakuwa tunaalika wasanii mmoja mmoja kwa awamu hii. Kwenye kila show tutaenda na mtu kama surprise, kutokana kwamba na uhalisia wa sehemu tunazoenda na venue zao. Ukisema sasa hivi mlete Diamond, Zuchu club, unaweza ukapachana kaka. Unaweza ukapachana sasa ukasababisha watu vifo nini. Ndio maana Mungu akijalia kuanzia mwakani tumejadiliana na timu yangu zitaanza kuwa uwanjani D Voice Tour zote. Kwa hiyo kwa awamu hii kwanza tunaomba kutokana na utaratibu wa venue, uhalisia uliopo, tutakuwa tuna invite tu msanii mmoja mmoja, lakini sana sana naamini mashabiki watakuwa wamekuja kuja kuenjoy muziki wangu. Kwa natamani sana niwafikishie sana muziki wangu, waone nilichokuwa nacho, nilichoandalia. By the way, nitaua mtu. Yaani nivijiandaa hivi yani nitaua. Inawezekana yani nikawa msanii top 3 wasanii wana perform mwaka huu kachukua. Hata sio top 3 wa Kizubadi namba 1 anachukua. Kwa sababu uzuri mimi sicheki na mzee wa aina yote. Mimi napelekaga moto tu. Yeah.
Okay, safi sana. D Voice, kwanza hongera sana kwa sababu tumeona kwanza oil inaonekana sana hata kwenye baadhi ya event za sehemu jirani, crowd nyingi.
Asante sana. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
So tumeona umekuja hapa, lakini mpaka sasa hivi hatujaona mafuta yakiwa yanauzwa mahali popote. Labda D Voice, hii imekaa vipi kwako, labda kwamba watazama hapa na watumiaji wote kwa ujumla. Nadhani ile swali pia hata wahusika wa Kwanza Oil pia wangesaidia kujibu, sijui mnaweka vipi. Semaje?
Swali hilo ni la kwetu, sio la D Voice, hilo la kwetu. Jamani, sisi kama mtambulisha awali, kwa majina naitwa Alfani, ni msemaji wa Kwanza Oil. Bidhaa yetu tayari inapatikana madukani. Bidhaa yetu tayari kwa madukani nchi nzima inapatikana. Lakini kwa nini tumemsupport D Voice? Kama nilivyosema awali, kwanza ziara yake inakwenda kanda ya Ziwa. Na sisi kanda ya Ziwa ndio sehemu ambayo tunaona bidhaa yetu inauzika kwa wingi sana.
Sahi.
Kwa hiyo bidhaa yetu inapatikana madukani, nchi nzima ipo, na sio tu lengo sisi sio tu Tanzania. Yaani lengo tunataka tufike mbali zaidi. Ikiwezekana tusambaze Afrika nzima au dunia nzima. Lakini kwa sasa inapatikana mikoa yote Tanzania bara.
Wakubwa tunataka kufahamu kutoka kwenu pia, ni vitu gani ambavyo mlivizingatia kwa D Voice mpaka mkaamua kuungana naye, kwa sababu of course tunaamini mpaka msanii kutoka WCB kukubali mchongo, kampeni nyingi sana zimehusika. Sijajua nyinyi mmekubali vipi au mkakubali na conditions za D Voice mpaka mkakubali D Voice awe pengine mumpe gari kwenye eneo husika kuna kwa zake zote.
Cha kwanza kama tulivyosema awali kwamba tumeangalia thamani ya mwanamuziki kama ilivyo thamani ya taasisi yetu. Sisi tumeona tukienda kuwekeza kwa mwanamuziki D Voice basi tumewekeza sehemu sahihi. Na hata ukiangalia hapa ametoka kuzungumza, namba yenyewe inazungumza kwamba yeye ni mtu wa tatu kama katika wanamuziki vijana ni mtu wa tatu.
Sahi. Na
Sasa kama unamwacha namba 3 unataka kwenda kwenye namba 10, tafsiri yake unakuwa hujafika lengo.
sahi.
Sisi kama taasisi tumeona tunakwenda kwa mtu ambaye atatushika mkono kuongeza merit ya kampuni yetu kuzidi kufahamika zaidi. Yaani kwanza wewe itafahamika, lakini tunaamini kupitia kwake tutafahamika zaidi. Ndio maana tujaenda kwa mtu namba 10, namba 15, hapana, tumeenda namba 3. Na tunaamini kupitia sisi atakwenda kuwa namba 1. Kwa hiyo kwake tumeona kama sisi atatuvusha.
Sahi, asante sana.
Bwana, hii D Voice ikikupendeza, sisi bwana wafuatiliaji sana kwenye majambo hususan akishakuja kwenye Singeli hapo katikati, kabla hata bwana Kenford Mapana hajabadilishwa sekta alipokuwa pale BASATA, alitoa kauli hata Mheshimiwa Naibu Waziri pia sana Mwanamke alisema kwamba Singeli inabidi ndo huu muziki unatambulishwe sasa wa Tanzania, na tukaanza kuona baadhi ya watu wa Singeli wanaenda kupiga mashow nje, kina Sondo, kina Traveler wanafanya mashow sana huko.
Ah. Sahi. Ndio. Ndio. Sahi. Sahi.
Kuna baadhi ya comment ambazo zilikuwa zinahitaji show zako D Voice na huku, sijajua aidha ni lebo ama wewe, kwa nini labda hatujaona hizo respond kutoka kwa mashabiki ambao wako huko Spain, Barcelona, sijui Dubai, Singeli nayo ikienda Pale kupitia D Voice.
Okay. Kwa kwanza mimi.